Tumaini Festival. Kweli tuko Malawi Dzaleka. Kumeonekana majitu ya ajabu, kumeonekana jitu la ajabu refu, hata na mimi nashindwa kusema, wewe mwenyewe jionee.
Festival kama na hizi zinatusaidia kuleta mafikiri ingine ingine mbalimbali ya kwa kupoteza mafikiri hiyo tuliyopitia ya vita ya nini, inatusaidia ili tuwe na hiyo furaha na changamoto mwilini na muakili, tufukuze hiyo maisha ya zamani ambayo tuliyoyapitia.
Mmunga ML TV.
Wow.
Like, subscribe, turn on notification.
Kwa hiyo biashara mbalimbali au tutakwenda kujua ni vipi wanatosha, wapi wanatosha hizo kuku na namna gani wanafanya mafuta, je na kwa aje. Unaona huku ndio utaratibu ambao unakwenda kufanyika. Yeah. Naona huku bwana, hapa katika kambi ya Dzaleka tunaendelea kufuatilia.
Habari zenu ndugu watazamaji wa ML TV. Mimi hapa nilio mbele ya kamera naitwa Bemsi Styles. Hapa tumefika kwa kaka yetu ambaye ni mpishi maarufu. Kwa hiyo tutamuuliza maswali machache ili ujue zaidi kuhusu yeye.
Mmunga ML TV.
Brother, mambo vipi?
Wow.
Safi safi fresh.
Nakuona upo kwenye kazi hapa.
Tunapambana pambana hapa na hali ya kazi polepole ya.
Vipi mambo yanaendeleaje?
Hapo tunaona vitu naendeka fresh kidogo polepole, ingawaje bado tunaendelea tu na kupambana pambana, tuone vitaendeleaje majioni muda zingine.
Oh, naona mambo si mabaya.
Hapo ni shwari kabisa.
Naona vitu vingi hapa kabisa, vitu vingi kabisa. Kwa hiyo hivi vitu vyote hapa una vipangaje?
Hapo tuna nyama hapo, nauzisha nyama za kuku inaitwa chicken.
Yeah? Chicken. Vipi yani kwa bei unaweka bei gani?
Bei naweka 2000 kama na hii.
Yeah.
Hii zinaweka 4000, hii zinaweka 8000, hii zinaweka 300, 300 ya.
300.
Hizi 200 na hizi 800. Hii 700 ya, 700 na 400.
Oh.
Hii 2000.
Oh, sawa kabisa. Kwa hiyo hapa mimi naona vitu vingi, naona miguu, naona nini. Sasa vile vingine ambavyo unaviona kwenye ndoo ndoo vinini?
Hivyo tunaweka humo sababu ya vumbi, upepo ni mwingi, au alafu yenye imeisha kuivya zaidi, imeisha kuivya tayari, ndio tunaweka humo sababu ya vumbi, pepo ile. Nani customer akija tunafunula hapo, anachagua yenye anataka, hapo ni shwari.
Okay brother, naona tumekuja hapa nikaingia kwenye vitu vingi hadi paka nimesahau jina kwa sababu ya kuona vitu ni vitamu vitamu hapa. Jua mwenzangu anaitwa nani?
Oh, kwa jina naitwa Bienfait.
Bienfait.
Bienfait ni jina ya Kikongolizi, ya Kikongomani bwana, ni Ufaransa hiyo.
Kwa hiyo nataka kusema wewe ni Mkongomani?
Wow.
Mimi wa nguvu sana.
Oh.
Kutoka South Kivu Province.
Oh.
Yeah.
Kwa hiyo mambo barida kabisa, yani tumekutana ndugu kabisa.
Hapo ni shwari shwari.
Kwa hiyo kwa biashara vyako vinaendeleaje?
Wow.
Hapo biashara vinaendeka polepole.
Ha?
Sija hiyo ndo na yani leo ndo nawasili kwenye nafasi hiyo ili nianze kazi. Ni leo ndo naanza hapa. Afu vitu bado, lakini najua vitaendeka vizuri.
Kwa hiyo natumaini kwamba vitu vitakwenda vizuri kabisa.
Shwari shwari, natumaini sababu hapo naona vimoja vimoja vimekwisha punguka, ningali na ingine mzigo huu mkubwa, lakini nafikiri vitapunguka polepole.
Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo vitu vinakwenda taratibu taratibu, wewe kwako unajisikiaje kwa hilo?
Hapo najisikia shwari kabisa, furaha kubwa sana sababu hapo nitapata hiyo kidogo inaitwa Chinese ili niweze kulisha jamaa yangu vizuri.
Furaha kubwa. Kwa hiyo Chinese ndio inaitwa mboga gani?
Chinese ni legume. Ni legume inachuruziwa huko Malawi, inaitwa Chinese.
Chinese. Kwa hiyo watu wanapenda sana hiyo Chinese.
Hii inapendewa zaidi sana.
Oh, kwa hiyo unasema kwamba kwa kuuzisha hivi utapata kidogo ya
Nguvu sana.
MLTV.
Chinese.
Wow.
Ndiyo hapo itapatikana na matumaini ya kwamba itapatikana kabisa.
Oh.
Itapatikana vizuri hapo.
Okay. Kwa hiyo mimi napenda niulize swali moja kama utojali.
Kwa hiyo ni faida gani unayopata kwa kutumika biashara hivi?
Faida ninayo nafikiri hapa ma 150, hapa ma 200 200, hapa ma 8 300 huko. Kule ngazinga? Yeah, hapo nina furaha kwa sababu kama vitu inaendeka vizuri hapo nitapata hiyo faida kidogo ambayo itanisaidia, na ndio faida na ndio objective ya kutumika kazi. Ina faida, kama faida ikishapatikana nitaishi vizuri na watoto nyumbani, nipate hiyo chakula wanahitaji ya.
Oh, kwa hiyo
Sababu ya maisha, unajua maisha ya kambini ni hivyo.
yeah. Kwa hiyo ukifanya biashara, kwa mfano unafanya biashara hivi, afu unategemea kwamba upate kitu fulani, afu kwa kukutegemea kule, afu kitu fulani akukipata ambacho ulikuwa unategemea kwamba unaweza nikafanya hivi, naweza nikauzisha hivi, afu nikapata faida fulani, afu mwisho wa siku kupata ile faida. Kwako unalichukuliaje hicho?
Hapo siwezi nikarudilie tena kazi hii sababu sina fahamu na faida yoyote ile. Ingawaje sikupata faida na sikufikiria lengo ambao nilikuwa nakusudia, siwezi nikaendeleshe kazi. Faida ni kwamba nafikiria napata hiyo faida na kazi inaendelea vizuri, na hiyo lengo yangu ambayo nilikuwa nakusudia nipate chakula kwa watoto, watoto waikale fresh vizuri nyumbani, hapo najisikia fresh sababu kazi na inaendelea vizuri hapo.
Okay. Okay, kwa hiyo kama tunavyosikia kwamba kaka yetu anasema kwamba anafanya kazi kwa sababu ya lengo fulani, afanye kazi ili watoto wapate Chinese nyumbani. Kwa hiyo ni changamoto gani ambayo unapata kwenye biashara yako?
Changamoto kama
Yaani kama tuseme magumu gani ambayo unapata kwa kufanya biashara hivi?
humo mna magumu mbalimbali, sababu unajua hapo tunatumika na moto inaleta malali humu mkifua. Sasa pia magumu mbalimbali, ingawaje hii hatukumaliza uchuruzi, yani hata mutai inaweza ikapotea hivyo hivyo kwa sababu vitu kama havikuisha, sikupata nani wa kui ma customer, inaweza kuwa shida sana, hata inaweza niletea tatizo kubwa. Alafu kuna matatizo mengi sana katika kazi, hasa zaidi ya moshi inaleta magonjwa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimekusikia vizuri kama tunavyosikia kwamba kwa biashara hivi kuna changamoto zingi ambazo mmesikia ambazo amezungumzia hapa. Kwa hiyo unasemaje kuhusu sherehe ya Tumaini Festival ambayo imeletwa kwetu sisi wakimbizi?
Hapo ni safi sana kabisa, naifurahia. Na mimi nashukuru zaidi sababu inatusaidia na sisi pia tunaonana na makabila mbalimbali wenye nchi na wa kutokea mafasi fulani fulani, tunakutana wote hapa na inasaidia hata kama una kitu fulani ambao unatamani uuzishe, inauzikwa vizuri, alafu inatusaidia vizuri na tunawatakia kabisa kazi njema, yani hivyo iendelee vizuri hiyo festival hii iendelee vizuri,
Don't forget to subscribe to our channel,
Yaani izidi.
izidi kuendelea ya.
Mmunga ML TV.
Kwa hiyo unaweza ukasema nini kwa watu wa Tumaini Festival?
Wow.
Tuna wasuete, yani tunawatakia waendelee kwa hiyo organization, yani maandalizi mema katika sikukuu kama na hii, hata iweze kuwa hata mara pili ama mara tatu kwa mwaka kama inawezekana,
Wow. Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Wow.
Tumaini Festival kwamba waendeleze kuongeza siku, yani siku ambazo wameweka ni chache sana. Yani kwa mwaka wako wanaweka hata mara pili.
hata mara pili, na hiyo siku wanafanya siku tatu, iwe hata wiki mzima festival iwe nafanyika kwa wiki mzima, yani siku 7 na zaidi.
Okay. Kwa hiyo tukiangalia hapa tunaona watu ni wachache sana, lakini tukiangalia kwenye kambo watu ni wengi sana. Kwa hiyo unaweza kuambia nini wale ambao wanakaa nyumbani alafu wafanye kazi chochote? Unaweza kuambia nini?
Shida ni kwamba watu wengi kwa muda kama na huo wana makazi nyingi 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 za nyumbani, lakini kwa muda mdogo wengine wataonekana majioni, usiku, watu watakuwa washakuwa kwenye na mapumziko, watakuja nao ili kushiriki wote pamoja. Yani muda huu ungali bado, muda mwingine watu wangali wataonekana wengi.
Ya, tukiangalia nani kwenye makambi hapo ama tukisikia fununu za nani za kambi, kuna watu wengine wanasema kwamba mimi siwezi nikaenda kule ama siwezi nikafanya nini, siwezi nikafanya. Kwa hiyo unaweza kuwashauri nini kwa wale ambao wanakataa kuja kuangalia Tumaini Festival?
Hayo naweza kuwashauri kama na wao pia wajikaze, wawe na kuwa na hiyo sababu maisha ya mkimbizi kama vile tunayoyasema sisi ni wakimbizi hapa. Yes ma'am. Fikani.
Maisha ya wakimbizi hakuna mambo mengi ambayo tunafanya, tunaishi kwa uketi pamoja. Sasa wakati ma festival kama na hizi zinatusaidia kuleta mafikiri ingine mbalimbali ya kwa kupoteza mafikiri hiyo tuliyopitia ya vita ya nini, inatusaidia ili tuwe na hiyo furaha na changamoto mwilini na muakili, tufukuze hiyo maisha ya zamani ambayo tuliyoyapitia. Ndio maana nawashauri nao pia wazidi wawe nasogelea masherehe kama na hizi ili kwenda na jiretrouver kwa munani mu mafikiri ya kwao.
Okay brother, mimi nashukuru sana kwa kuwa tumeshukuru sana kwa ujio wako.
Asante, karibu pia na muendelee mniuzie sasa na tuendeleshe vizuri ya.
Usijali. Kwa asante sana ndugu watazamaji wa ML TV. Kwa hiyo aliye mbele yenu hapa anaitwa Bemsi Styles na aliye nyuma ya kamera anaitwa Abedi. Kwa hiyo asanteni sana na naombeni sana mzidi kufuatilia ML TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asanteni sana kwa hiyo.
Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.